Ni 3-3 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, wenyeji Dar Young Africans. Mchezo wa marejeano dhidi ya Kagera Sugar umetoka kwa sare ya goli 3-3, wamegawana pointi 1-1. 1-2. Inazungumza na mashabiki mbalimbali katika viwanja hivi, viunga hivi vya Benjamin Mkapa. Ni naye kaka mkubwa hapa. Bwana, mambo vipi mkali?
Poa, inakuwaje ndugu yangu?
Bwana fresh sana bwana, jina lako nani ili watu wa Tanzania wengine wasijue kujue?
Ya, kwa majina mimi naitwa Abdalla Saidi Sekeli, kwenye michezo wanapenda kuniita Sekeli Junior.
Bwana Sekeli Junior, wewe kwa mavazi unaonyesha ni shabiki kindakindaki wa klabu ya Young Africans. Kwanza pole kwa matokeo, lakini pili, nini ulichokiona kwa upande wa klabu yako ya Young Africans wakashindwa kupata pointi tatu katika mchezo leo ambao ni muhimu sana katika dimba la uwanja wa nyumbani la Benjamin Mkapa?
Kwanza mimi niseme nashukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umeisha salama salimini. Tulitegemea wanayanga wote tulitegemea leo hii tutapata point 3 na magoli mengi, ila imekuwa kinyume zaidi, na hii ndio inatumiza sana wanayanga sasa hivi, kwa sababu tulikuwa tunategemea tutazidi kukaa kileleni. Unajua kileleni ni kutamu, lakini sasa kama mchezo unakuwa design hii kidogo inatutia mashaka. Na mimi niseme tu uamuzi inakuwa ni tatizo sana katika ligi hii ya Tanzania. Yanga inakuwa kama inaonewa, yani Yanga ni wakiwa katika ligi hii. Huo ndio kweli.
Yanga ni wakiwa katika ligi, maana kwamba waamuzi wamekuwa hawako fair na klabu ya Yanga. Si maana kwamba hiyo?
Yani hawako fair. Ukiangalia mchezo tulitoka kumaliza tukiwa Mbeya, umeona mwenyewe tumenyimwa penalti ya wazi. Na leo hii umeiona hii hapa ilikuwa penalti, lakini mwamuzi amefunika. Yani kikweli hii ligi ya sasa hivi kama wameamua kwamba nani awe bingwa wa ligi hii, nani awe mfalme wa ligi hii, wenyewe waseme tu, sababu sisi tunaumia. Unajua mashabiki tunaumia katika yani tunapoteza muda. Angalia sasa hizi ni saa ngapi? Umeona tuko hapa, angalia wananchi wako wengi sana hapa. Sasa hivi wako majumbani kwao kwa ajili ya kujiandaa kesho kazini, kwa sababu leo tumekuja siku ya kazi, tumevunja shughuli zetu mapema, tumesema tufanye kazi zetu mapema ili tuingie kwenye mchezo. Wengine wametoka mikoani. Lakini kikweli angalia kinachotokea leo. Inatumiza sana.
Kwa hiyo neno moja kwa watu ambao wanasimamia mpira wetu sa TFF, kwamba ni neno gani ambalo unaweza mkawaambia ambao wao sasa ndo wana bodi ya ligi, wao ndo wanaongoza zile kamati za marefari na mambo kama hayo, kama kweli wao wana mpango wa asiri wa kuiangusha Yanga, hebu zungumza nao namna gani ambavyo wana Yanga mnataka kufanyiwa.
TFF, mimi naamini mpira sasa hivi unakwenda kuwa mwishoni. Tumeona hata timu ya taifa sasa hivi wamemtoa Ndayiragije pasipo na makosa yoyote. Ndayiragije amekuwa anaitiwa kikosi, Ndayiragije amekuwa anapangiwa kikosi. Na hii ligi inakwenda kuwa na maelekezo. Marefu wanaingia kuwa na maelekezo kwamba nani afe, nani ashinde, nani afeli kwenye mchezo huu. Sasa kama ligi inakuwa design hii, nyinyi ambao wenyewe ndio baba wa mpira huu TFF, jamani angalieni, jamani angalieni mpira usio design. Tunaamini kama mwamuzi ana makosa ya kibinadamu kama binadamu, lakini panapokuwa pana mtu anastahili haki yake, apatiwe haki yake jamani, apatiwe. Angalieni mechi tumetoka Mbeya, mechi milioni ilivyokuwa. Nani alaumiwe? Mnajua nani alaumiwe mpaka sasa hivi. Tunakuja mechi hii. Mimi kwenye mechi hii sina uhakika wa 100% kwamba hii ilikuwa penalti au si penalti, lakini kwa macho ya kawaida ambayo yamenisukuma pale uwanjani katikati ya dimba pale ndani ya box, nimeona kama kuna kitu kilikuwa kinastahili penalti, kwa sababu nimeona kuna mtu ameshika ndani ya box. Kwa hiyo niseme jamani, kama kuna jambo lolote ambalo lina, kama mmeamua kwamba nani awe bingwa wa nchi hii, yani nyie semeni ili watu wasipoteze gharama zao, wasipoteze muda wao. Haina haja, haina haja.
Sasa Sekeli, nani ambaye unafikiria amepangwa kuwa bingwa?
Wameamua, yani wameamua sasa hivi, kwa sababu viongozi wa TFF ni watu wa Simba. Yani asilimia kubwa ni watu wa Simba TFF kwa asilimia zote nasema.
Kwa hiyo nani kaandaliwa kuwa bingwa kwa maana hiyo?
Ameandaliwa Simba kuwa bingwa nchi hii. Kwa hiyo kama wameona tayari sasa hivi makundi anaenda kuwa anadondoka, ameenda kuwa ameenda kukaa sehemu yake. Ameona makundi wanaenda kufeli, wanaenda kumtengenezea mazingira ya ligi hiyo tena ashiriki kimataifa. Basi haina haja kuisumbua Yanga. Mimi niombe viongozi wa Yanga Afrika. Viongozi wa Yanga Afrika mnanisikia jamani. Yanga hii Yanga imeshika mioyo ya watu, ya Watanzania wengi sana sasa hivi. Sasa kama mmeona na nyewe mmeona kama imeshindikana, TFF mmewaelekeza ameshindikana, jamani, tuambie hata upande wa pili tukacheze hata ligi ya Zanzibar tukacheze, tuachie ligi yao endelee.
Ina maana mjitoe kwenye ligi ya bara mwamie Zanzibar.
Tuambie Zanzibar ambao tutapata haki.
Zanzibar ya kipo.
Yaani haki, najua haki. Umeona Mapinduzi tulivyocheza, Mapinduzi yalikuwa na haki kabisa. Yaani kama penalti penalti, na kama mwamuzi anateleza ni ile kibinadamu jamani, sijaona na anaomba radhi. Lakini sasa hivi hapa sisi kina Elisasia kina nani wote wana mambo yao. Yaani mwamuzi mwenyewe kabla ya mchezo anakuambia nitulieni mtaona. Sasa hai mambo ya mchezo.